A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi, karibuni katika chaneli yetu ya Online TV. Usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vitamu. Nami leo Sheikh Shafi Shomari Pango nimeamua kusema yale niliyokuwa nayo katika sakata zima linaloendelea la msanii anaitwa Harmonize. Nilipokuwa natazama video yake, nilikutana na mambo ambayo yeye aliyazungumza kwa matashi yake, aliyazungumza kwa fikra zake, aliyazungumza kwa maono yake. Huyu jamaa yeye alifika mahala akasema, alipomtazama thamani ya mwanamke, alipotazama mwanamke namna ya uzalishaji wake, alipotazama product inayotoka kwa mwanamke mpaka sisi tunakuja katika dunia, akahisi kutoka kwa mwanamke ndio kila kitu kinazalika na uwepo wetu sisi katika dunia. Basi kwa kitendo hiki cha kumtathmini na kumtazama, ilifika mahala akili yake ikamtuma akasema huenda Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
Pengine, maybe, kwa asilimia kubwa sana, pengine, maybe, kwa asilimia kubwa sana, Mungu akawa ni mwanamke.
Kwanza nitumie neno ambalo alilotumia yeye, alisema huenda Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Neno huenda lina tafsiri kubwa sana, manake hana uhakika wa hiko anachokisema, na ndiyo maana akatumia neno huenda, kwa namna mwanamke alivyo na vile product anayoifanya na vile anavyotuleta katika dunia, basi huenda Mungu akawa mwanamke. Hii habari ikazua utata mwingi sana. Kila msemaji akasema, kila shehe akasema, kila mhadhiri akasema. Wapo waliosema kwa jazba, wapo waliosema kwa ilmu, wapo waliosema kwa manufaa. Niseme hivi jamani, hii dini na dini ina utaratibu wake na sheria zake, na dini kuna watu ambao maalumu wamesomea kutoa fatwa. Sio kila mtu katika dini anatoa fatwa. Yapo maneno anasema, min maasiyati lisani antafuta shay'an bighairi ilmin, katika maasi ya ulimi ni kutoa fatwa katika jambo ambalo usiokuwa na elimu nalo. Na kwa mujibu wa 17:36 Qur'ani, Mungu anasema macho, masikio, vyote vitaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya Uislamu ni elimu kubwa sana, na ndio maana watu wanaenda kutakharaji nje kutafuta sheria. Sheria ya Kiislamu sio kila mtu anaweza kutoa fatwa. Fatwa ina watu wake maalum wanaweza kutoa kwa kutazama vigezo vilivyo na fatwa inavyotakiwa. Niwaonye kwanza Waislamu, sio kila mtu anaweza kulisemea. Wapo waliosomea sheria wanaweza kutuambia nini hukumu ya huyu mtu kutamka maneno kama haya. Niseme hivi, alichosema Bwana Harmonize hana uhakika na Mungu ni mwanamme au mwanamke, na alitoa aya walam yakullahu kufuwan ahad, Mungu hafanani na kitu chochote, lakini akili yake akafikiri sana, akasema huenda Mungu akawa mwanamke. Tunachotakiwa ni kumpa majawabu. Bwana Harmonize, akili yako haipo sawa, fikira zako hazipo sawa, unachokidhania sio sawa, kwa sababu Mungu sio mwanamke wala sio mwanamme. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Mungu hafananishwi na kitu chochote. Hata ukija kwenye Biblia ukisoma Isaya 41:18 Mungu naye hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo kwanza ni kutoe mashaka. Lile neno lako huenda ni neno ambalo una mashaka. Sasa mimi nakutoa mashaka. Ikiwa kama wewe ni Muislamu, basi Mungu hafanani na kiumbe chochote. Na ikiwa wewe ni Mkristo, basi Mungu hafananishwi na kitu chochote kwa mujibu wa Biblia. Qur'ani Mungu hafanani na Biblia Mungu hafanani. Kwa hiyo hapa umekosea. Neno lako huenda litoe sasa, kwa sababu hata huyo mwanamke ambaye anatuzaa sisi, basi lazima yupo ambaye na yeye aliyemuumba, na muumbaji wa wote ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hayo matilio yanayotumika baina ya mwanamke na mwanamme katika kutuumba sisi, Mungu ndiye yeye aliyeyaumba. Allah anasema katika Qur'an, alam nakhluqukum min ma'in mahin, hatujakuumbeni katika maji madhalilifu. Ndiyo yale manii yanayotoka yanayopochumpa na kwenda katika mama, kisha yakakaa katika mji mkubwa pale uterasi, ambapo Mungu anasema faj'alnahu fi qararin makin, tukakuweka tukayaweka katika sehemu iliyotulia, kisha tukakadiria pale. Haumbi mwanamke bwana Harmonize, hazalishi mwanamke bwana Harmonize. Mungu ndiye anayafanya hayo yakiwa katika mwili wa mama yako au babako. Ndipo Mungu anasema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfati amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Harmonize, na kuondoa mashaka ya huenda Mungu ndiye anayemtengeneza mwanadamu, Mungu ndiye aliyemuumba mwanamke, Mungu ndiye aliyeumba mwanamme. Ya ayuhannasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham ila akhiril aya. Mungu anatuambia enyi watu, na wewe Harmonize uko ndani, muogopeni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kwa nafsi moja, nafsi ambayo ilikuwa Adamu aliumbwa, wa khalaqa minha zawjaha, kisha kwa Adam Mungu akamuumba mkewe Hawa, lakini wabatha minhuma, Mungu akaeneza kwa wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo neno lako huenda likrashi kwamba umekosea, usifikirie hivyo. Mungu ndiye aliyemuumba mwanamke na mwanamme, na Mungu ndio anaeneza kupitia wawili hao tukapatikana mpaka sisi. Kwa hiyo hata huyo mwanamke kiwanda chake Mungu ndio kakitengeneza, iko kiwanda cha mwanamke. Hata huyo mwanamme kiwanda chake Mungu ndio kakitengeneza. Na kutoa mashaka, ikiwa wewe ni Muislamu usiende na hizo fikra, hapo umetereza na umekosea, na ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kutereza, kukosea, lakini anapoelimishwa basi anarudi katika msingi. Hili la kwanza nilikuwa nakwambia wewe ndugu yangu. Lakini jambo la pili niwaambie mashehe ambao wanakurupuka katika fatwa. Fatwa zina watu wake. Kwa mfano, unaposema kwamba tumlani, laana ni ya Mungu shekhe. Unaposema mtu kafanya jambo alaniwe, sisi wenyewe hapa ikiwa Mungu anataka kutulani, sidhani kama kuna mtu yuko sahihi. Na ndio maana Uislamu ukaweka kulinganiana, yani mtu anapokosea anatakiwa aelimishwe, mtu anapokosea anatakiwa ajulishwe. Ikiwa atakaidi, ndipo sheria zitafuata zinasemaje katika jambo hilo. Lakini sio swala la kumlani, sio swala la kumsema vibaya, sio swala la kumtukana. Unamwambia tuombe radhi Waislamu, si ndio katukosea? Sisi hajatukosea, yeye amemkosea Mola wake. Swala la toba sio baina yetu sisi, swala la toba ni yeye na Mola wake. Inawezekana kashatubia, lakini hamjamwambia maneno, mnamshambulia. Hamjamrekebisha, mnamlaumu. Hamjamrekebisha, mnampalana. Hamjamrekebisha, mnamtolea radhi.
Hakuna sheria hiyo katika Uislamu. Uislamu umejikamilisha, na Uislamu uko kuanzia kuzaliwa mpaka unaingia katika mwana wa ndani. Sheria inasemaje katika watu hawa? Sheria inatakaje mtu akifika kafika neno hili baya akazungumza? Sheria inamtaka arekebishwe ndani ya siku 3, na baada kurekebishwa tena aitwe na jopo la mashehe na kumwambia kwamba msimamo ama kile unachokifikiria unakuwa umekosea. Mbona Hamza mlimwita? Mbona Hamza aliyejita Nabii Ilyasa mlimwita? Na mlimwita kwa tamko baya aje kuthibitishia utume wake. Yaani Hamza angethibitisha kwamba yeye ni mtume, na maana mashehe mngekubali? Hapana. Mwiteni kama mlivyomwita Hamza. Sheria inataka aitwe ndani ya siku 3, alete toba na Mungu wake. Toba sio kutuambia sisi, amwambie Mungu wake aliyemkosea. Lakini sasa ikiwa baada ya siku 3 hiyo ameitwa na hajaleta toba, ndipo sheria za hukumu za Uislamu zitakuja. Sio mnamlani tu, sio mnamwambia sijui aombe radhi. Kila mtu amekuwa msemaji katika hili. Hapana, mimi namsihi Harmonize, msimamo huo, neno lako huenda sio sahihi. Unachotakiwa ni kurudi kwa Mola wako. Mimi hata sikulani kwa sababu mimi sina laana ya kukupa. Sisi kazi yetu wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, ni kukulingania wewe kwamba unapokwenda sio mahala sahihi, rudi katika mstari uliokuwa sahihi ili uendelee mbele. Lakini kuna mmoja ndo akanishangaza sana, yeye akasema anawaomba Waislamu wasusie kazi za Harmonize. Ina maana Waislamu ndo wasikilizaji mziki mkubwa wa Harmonize, na ina maana Harmonize akiomba radhi Waislamu ndo warudi kusikiliza mziki? Hapana, hatuendi huko, tuache jazba katika dini. Hawa watoto vijana wanatakiwa walinganiwe. Shetani mbaya sana. Shetani anaweza kukufanya ukatamka maneno mabaya alafu ukayajutia. Kiongozi wa dini kazi yako sio kulani. Kiongozi ya dini kazi yako kumwambia ukweli alipokosea. Swala la laana ni la Mungu na linachukua hatua kubwa sana. Kama tungekuwa tunatakiwa tulaniane, Mtume Muhammad angesema na sisi hatulani, tungekuwa wapi wapi? Lakini katika Qur'ani kuna neno Bismillahir Rahmanir Rahim, linabeba watu wote, linazungumzia watu wote. Kazi ya viongozi wa dini ni kuwalingania wala sio kuwalani. Alitakiwa apewe siku 3, siku 3 ambazo aitwe. Baada ya siku 3 ikiwa amekanusha na ameendelea na ukaidi wake, sheria za Kiislamu ndizo zinazofuata. Tuachane habari ya kulainiana Waislamu, tuachane habari ya kusemana hii, tuachane habari ya kuhukumiana. Anayetoa hukumu Mwenyezi Mungu, na inawezekana huyo anayemhukumu mwenzie yeye ndo ana maneno mabaya zaidi kushindayo. Nikupeni mfano mmoja. Leo kuna watu wanasema Yesu Mungu. Mlishawalani hawa? Mlishawaambia maneno mabaya? Tunafanya kazi ya kuwalingania kila siku kwamba mnapotea huko, Yesu sio Mungu, rudini huku. Mbona hatutoi laana, tunawalingania? Na hawa vijana hawa wanaojiita wasanii wanahitajika kulinganiwa sana sana kwa sana, na wallahi tukishawalingania huenda Mungu akawabadilisha. Sumali si yule alikuwa anaimba, leo Sumali kabadilika shekhe. Sumali leo mtu mzuri katika dini, anatoa mawaidha vizuri, anawanasihi watu. Kwa nini tusiwalinganie, tunawalani? Nawaambia Waislamu, kitendo hiko sio kizuri wala sio dini. Dini nataka tuwalinganie kwa hekima. Ud'u ila sabilillah, linganieni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, bilhikmati wal mau'izatan hasana, kwa hikma na mawaidha mazuri. Na waomba ndugu zangu, tuache kulaaniana, tuache kutoana katika Uislamu. Mwingine amefika mahala amertadi huyo, jamani, hukumu za kurtadi ndo hizo. Mwingine amefika mahala anasema asizikwe na Waislamu. Jamani, hakuna dini ya namna hiyo. Dini ina taratibu zake na viongozi wa dini wapo, watatoa fatwa katika hili. Lakini kikubwa sisi madai tunawatakiwa tuwalinganie, tusichoke kulingania mpaka siku ya Kiyama. Kwa kusema maneno hayo niseme wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.